Kwa hiyo Budo Mutale, wewe umekataa kabisa Budo Mutale kuingia kambani ama kucheza mchezo.
Sijasema kuingia kambani, nimekataa, ila kuanza hawezi kuanza.
Uko unasemaje wewe? Budo hawezi kuanza kwenye mchezo.
Hawezi kuanza. Hawezi kuanza
Lakini kwenye mchezo uliopita Mbushi, Budo aliingia dakika chache, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika dakika chache.
Ilikuwa dakika ngapi wakati anaingia?
Kama sio dakika 20 basi dakika 15.
Wakati ambao Berkane ameshaona kufunga goli kwa ishakuwa ngumu, wanalinda goli lao lililopo. Ndio Budo aliingia.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kulikuwa na space ya Budo kucheza.
Okay.
Si unanielewa?
Ndio.
Lakini pia mechi hii ukumbuke, cha kwanza Berkane watakuwa na vitu viwili tu.
Berkane anakuwa na vitu viwili.
Na hii ni watu waelewe vizuri.
Ndio.
Maanake kuna muda mwingine watu hawaelewi vitu vizuri alafu baadaye wanaanza kupiga makelele pale muda wa mechi.
Okay.
Berkane cha kwanza wanakuja kulinda magoli yao mawili ambao waliyapata.
Hilo la kwanza.
La kwanza. Cha pili wanakuja kutafuta walau goli moja ambalo watalilazimisha ikiwezekana ndani ya dakika 15 za mwanzo walipate.
la muhimu hilo Alafu wanakuja kupaki basi.
Wakifanikiwa hilo, ubingwa hauwezi kubaki Tanzania.
Ubingwa huko tena.
Wakipata goli moja Berkane.
Wakipata goli moja Berkane.
Goli moja, Ubingwa hauwezi kubaki Tanzania.
Berkane.
Na hizo dakika ambazo pia ziliwapa magoli kule kwao Na ndizo dakika ambazo hizo hizo.
watazitumia hizo.
Kwa sababu Simba sasa wataanza na pressure.
Yeah. Hilo nakuelewa.
Kwa sasa kwenye pressure ya Simba kwanza, mwalimu Fadlu Davids anapaswa kuifanya timu iwe very compact.